Mkuu wa majeshi nchini Tanzania Jenerali Venance Mabeyo ameyasema hayo katika kumbukizi ya mashujaa ya vita vya Majimaji yaliyofanyika katika uwanja wa Mashujaa Mahenge, Songea mjini. Mkuu wa majeshi amesema tunapokumbuka mashujaa ni lazima tujue sisi tumefanyia nini taifa letu. Lazima tujitoe katika kulinda taifa letu.
Nadhani siku hii ya leo inatukumbusha ambavyo mababu zetu walivyopinga ukandamizi wa ukoloni. Mashujaa hawa tunaowakumbuka hii leo wanadhihirisha kwamba walikuwa na moyo wa uzalendo kwa taifa letu, kuthamini na kulinda utu wao.
Mkuu wa mkoa wa Ruvuma Christina Mndeme amewaomba wananchi na jeshi la wananchi nchini Tanzania kuendelea kulinda raia na kuendeleza amani iliyopo katika Tanzania. Chifu wa Wangoni, Chifu Emmanuel Zulu akishirikiana na mzee wa baraza Chifu Yasini Mbano amemwomba mkuu wa majeshi ili kuongeza amani katika mioyo ya Wanaruvuma. Wamemwomba Rais Magufuli kutembelea mkoa wa Ruvuma.
Na niwaombe tu wazee wa mila na desturi kuendelea kuwafunza vijana, kuendelea kuenzi kazi kubwa iliyofanywa na mashujaa wetu wa vita vya Majimaji, lakini vile vile kuambia tu vijana kuendelea kutii na kuishi katika maadili ya Kitanzania.
Leo imetimia miaka 112 tangu wazee wetu waliopigana vita ya Majimaji waliponyongwa. Madhara ya vita yalikuwa mengi sana, idadi ya watu ilipungua, watu wengi walikimbilia nchi jirani kama Msumbiji.
Wageni waalikwa kutoka Malawi, nchi jirani waliopakana na mkoa wa Ruvuma, wameshukuru uhusiano wa kitamaduni kuwaalika katika sherehe hii kubwa ya kumbukizi ya mashujaa 66 walionyongwa wilayani Songea.
Ndicho chifukwa tikuŵa ŵakondwa para tikukumbukira mwatose mwa pamoza ntheura.
Mkuu wa majeshi ya ulinzi nchini Tanzania amesema maombi ya kujenga ukumbi wa kumbukizi ya Majimaji jeshi litajenga. Pia kila mwaka jeshi litaweza kufanya paredi ya kuwaenzi mashujaa. Aidha, mkuu huyo wa majeshi amesema ombi la kumwomba Rais Magufuli kutembelea mkoa wa Ruvuma nalo ataliwakilisha. Nikiripoti kutoka hapa Mahenge, Songea, Adam Nindi, Star TV.